Wakenya wote licha ya tofauti za kisiasa. Ruto ambaye yuko katika ziara ya eneo la Nyanza akionekana kutofautiana na naibu wake Rigathi Gachagua kuhusu kufananisha serikali na kampuni ambapo itafanya kazi na wenye hisa. Anavyoarifu mwanahabari wetu George Maringa, Rais Ruto pia amesema kuwa wanaohusika kwenye ubadhirifu wa fedha na ufisadi katika kampuni za sukari nchini watajipata pabaya.
Shajara yake Rais Ruto siku ya Jumapili ilianza na ibada ya misa katika taasisi ya ufundi ya Uriri, kaunti ya Migori. Hapa Ruto akawa mwepesi kutoa hakikisho lake la maendeleo kwa wakazi. Ruto akionekana kutofautiana na hoja kuwa maendeleo yatashuhudiwa kwenye maeneo yaliyompigia kura ya kuliongoza taifa.
Mambo haya yote tutafanya kwa sababu hapa Migori Uriri ni Kenya na wananchi wa hapa wanalipa ushuru, na mimi ndio rais wa taifa la Kenya na nyinyi ndio wananchi wa Kenya. Kwa hivyo serikali hii ni serikali yenu.
Eneo la Nyanza limekuwa mwenyeji wa Rais Ruto ambaye yuko kwenye ziara rasmi tangu siku ya Ijumaa. Ruto pia akiongoza viongozi kutia jiwe la msingi katika hospitali ya Piny Owacho eneo la Uriri, kaunti ya Migori. Aidha, viongozi wamemtaka rais kusuluhisha masaibu ya wakulima wa miwa eneo hilo.
I want to request you, do not allow importation of sugar in the hands of private profiteers. Establish a state corporation that will be able to import sugar and give it to distributors at the right price.
Rais Ruto kwa upande wake akatoa ilani kwa wale aliosema wanazorotesha sekta hiyo.
Nimeshukuru ya kwamba wakulima wanakubali tufanye zoning, na hiyo ndio sheria iko bunge. Tumemalizia katika National Assembly, sasa inaenda Senate, na in the next few months mimi nitatia kidole ikuwe sheria, ndio tuhakikisha kwamba sekta hii inasimama vizuri. Watu wa Migori tumekubaliana, niende nitafute pesa ya kulima wakulima na nipange hiyo kazi ingine wote na wakora na cartel wasafiri, bas nitawasafirisha.
Rais Ruto ataendelea na ziara yake eneo la Nyanza, na hapo kesho siku ya Jumatatu, Rais Ruto ataongoza kikao cha baraza la mawaziri kwenye ikulu ndogo ya Kisumu. George Maringa, TV47.
Asante.